Sisi ndio tuliungana tukatengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017, tukajenga reli, tukajenga mabarabara, tukaunganisha stima. Sasa niwaulize, kuna mtu kweli anaweza kutuambia kwa sisi watu milioni karibu 10 tuliunda serikali mara mbili, ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Ah, bana. No, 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 no. Si hiyo ni madharau makubwa sana. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa na Mahela, kwani hii mtu ya kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si tunamjua? Tunamjua kitendawili, hatumjui? Si ni yule jamaa anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni yule jamaa wa kung'oa reli? Si ni yule jamaa alikuwa ni wa nusu mkeka na nusu mkate? Si ni yule jamaa ambaye yako na shida na matoleo ya sadaka kanisani? Si ni yule jamaa wa kujiapisha? Mimi nauliza nyinyi sasa, huyo ndio mnatuambia anaweza kuendesha Kenya hii kweli? Ah, watu wawache hiyo mchezo bwana. Hapana, hapana. No. Ama mnasemaje Mahela? Tunakubaliana? Yaani wacha niwaulize. Ati mtu ya kitendawili anatuambia ati anataka kuchaguliwa rais ndio abadilishe katiba kwanza, aongeze mamlaka ya rais, aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Naivasha na watu wa Mahela, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Si tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mahela, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione, wale wanasema uchumi. Tubadilishe uchumi kwanza bwana. Ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo, na tuongeze mapato ya kila mwananchi, tuweke pesa kwa mfuko kwanza. Ama mnasemaje watu wa Mahela? Si tubadilishe uchumi kwanza? Ndio mimi nawauliza kwa unyenyekevu. Tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunabadilisha uchumi, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama nafasi yetu ya kwanza. Na wauliza Mahela, tumekuwa tukiongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Si ni kweli? Watu wakikuja kuajiri wanaajiri jeshi watu 10, wanaajiri polisi watu 10, wanaajiri sijui nani watu 10. Mimi nawauliza, wale watoto wako manyumbani kwetu ni watoto 10? Si ni maelfu? Ndio tunasema kama Kenya Kwanza, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ili tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya kama priority yetu ya kwanza. Neguo.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.